Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambalo ni juma la pili la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili ijulikanayo kama Agape Center iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 26, na Injili ni Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16 hadi 21. Na sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alimwambia Nikodemo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Neno la Bwana. Ndugu yangu mpendwa, Mungu aliupenda sana ulimwengu hadi akakubali mwanaye mpenzi sana Bwana wetu Yesu Kristo afe msalabani. Ni kwa sababu ya kuupenda ulimwengu. Kwa hiyo msalaba ambao ndio alama aliyoitumia Mungu mwenyewe ni alama ya upendo, na mimi siichukulii kama ni alama ya mateso au alama ya chuki wala alama ya laana au alama ya hukumu. Ndio maana anasema yeye hakuja kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili ulimwengu upate kuokolewa. Kwa hiyo ni alama ya wokovu wetu, na kwa maneno mengine ni alama ya upendo. Na pale ndipo hasa inapolala amri kuu ya mapendo, kumpenda Mungu kama yeye anavyotupenda sisi, na yeye anatupenda nasi tunampenda. Na ile upande mwingine manake kumpenda jirani yako kama mtu unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo amri kuu ya mapendo imekaa katika alama ya msalaba, na kwa hiyo msalaba mimi ni upendo, na tunapaswa kuchukua hivyo kuliko kuchukua kwamba ni hukumu, ni laana, ni mateso. Kwa njia ya msalaba Mungu alionyesha upendo wa pekee sana na akatuokoa katika hali ya dhambi. Kwa hiyo msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni upendo. Yesu alikuja sio kuhukumu ulimwengu bali kuokoa. Na mtu anamuokoa anayempenda, anajitoa kwa yule anayempenda, yuko tayari kutoa uhai wake kwa yule anayempenda. Wewe mwenyewe unayenitazama na kunisikiliza, kwa unayempenda utafanya lolote, utajitoa, uko tayari kufanya chochote kwa sababu unampenda mtu yule. Na sisi tulipendwa sana na tunapendwa sana bado, ndio maana yeye akaja kutuokoa kwa njia hiyo. Hilo la kwanza. La pili ambalo tunajifunza siku ya leo ni kuhusu nuru. Anasema watu wamependa giza wakachukia nuru. Kweli kabisa, watu hawapendi nuru. Watu hawapendi kukaa kwenye mwanga hadharani. Tunapenda giza. Tunapenda kukaa mahala kujifichaficha kwenye kona kona hivi, kwa kujifichaficha. Watu hawapendi unyoofu. Ukipenda unyoofu utakuwa kwenye nuru. Hasa watu hawapendi unyoofu, watu hawapendi watu walio wema, watu hawapendi watu walio na ukweli.
na watu walio na uwazi. Ukiwa mwema, ukiwa na ukweli, ukiwa na uwazi, ukiwa ni mtu unayefuata amri za Mungu sawasawa, uko kwenye nuru. Hasa watu wa namna hiyo mara nyingi hawapendwi. Wanasema ukitaka uchukiwe na watu, kuwa mkweli, kuwa mtu wa nuruni, kuwa muwazi, kuwa mwaminifu, wanadamu hawatakupenda. Lakini ukiwa muongo, muongo muongo tu hivi, uko gizani, mdanganyifu, huna ukweli, yani upo kwenye kona kona tu, mambo yako yamefichwa fichwa namna hii, uongo uongo tu, utapeli tapeli tu, wanadamu watakupenda sana. Huwa ninajiuliza sisi wanadamu, kwa nini tunapenda kudanganywa? Kwa nini hatupendi mtu anayetuambia ukweli? Kwa nini hatupendi kuishi katika nuru na tunapenda kuishi katika giza? Kwa nini tunapenda mtu ambaye sio mnyoofu, yuko na mambo ya ovyo ovyo? Aliye na mambo mazuri hatumpendi. Kwa nini? Kwa nini hatupendi uwazi wala ukweli? Ni kwa sababu gani? Ninasemaga mara nyingi kwamba mtu mwenye akili na uelewa na mwenye busara na hekima, ukimwambia ukweli atakupenda sana na atathamini kile ulichomwambia na atakujali sana. Lakini mpumbavu na mjinga ukimwambia ukweli atakuchukia milele, hatapenda kukuona. Hebu jaribu kufikiri kauli hii. Aliye na akili na uelewa ukimwambia ukweli atakupenda kwa sababu umemweleza na umemweka huru. Mjinga na mpumbavu ukimwambia ukweli atakuchukia sana, ila ukimdanganya atakupenda. Chagua alafu uweze kuishi. Je, tunaishi katika ile hatia ya Adamu na Eva walipotenda dhambi wakaenda kujificha, wakatafuta giza na kujifunika funika, waliona kwamba wamewekwa wazi. Tuondoke katika ile hatia, tuishi katika nuru, tuishi katika ukweli, tupende uwazi, tupende kuwa watu wa neema na sio wa gizani gizani, tupende kuwa watu waaminifu mbele ya Mungu na tuishi kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu na kwa kadiri ya mafundisho yake. Ninakutakia siku njema ya baraka na neema, na Mungu akubariki.